KHD Online leo tupo katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kwa lengo la kutaka kujua kuhusiana na ajali za barabarani mwaka 2023. Tafadhali usiondoke, mimi Sidrat Khamis.
Karibuni kwenye toleo letu la tatu la ajali na makosa barabarani kwa mwaka wa 2023 ambalo hutolewa na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi. Tutaanza toleo letu kwa kuangalia ajali za barabarani. Jumla ya ajali 13 zimeripotiwa mwezi wa Machi 2023. Wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambapo ni 3, ikifuatiwa na wilaya ya Kaskazini A, Kati, Micheweni, Chake Chake, zote zilikuwa na ajali 2 kwa kila wilaya. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi wa Februari 2023 na Machi 2023. Mlinganisho wa idadi ya ajali za barabarani zilizotokea kwa mwezi wa Machi haukuwa na tofauti na mwezi wa Februari 2023 ambapo jumla ya ajali 13 ziliripotiwa kwa kila mwezi huo. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwaka Machi 2022 na Machi 2023. Mlinganisho wa idadi ya ajali za barabarani kwa mwaka uliopita imepungua kwa asilimia 38.1 kutoka ajali 21 kwa mwezi wa Machi 2022 hadi ajali 13 kwa mwezi wa Machi 2023. Idadi ya waathirika wa ajali za barabarani kwa mwezi wa Machi 2023. Jumla ya waathirika 16 wameripotiwa mwezi wa Machi 2023 ambapo waathirika 14 walikuwa wanaume na waathirika wawili wanawake. Wilaya Magharibi A na Chake Chake zimeripotiwa kuwa na waathirika wengi ambao ni 4 kwa asilimia 25 kwa kila wilaya ikilinganishwa na wilaya nyingine. Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwezi wa Februari 2023 na Machi 2023. Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwezi uliopita imeongezeka kwa asilimia 9.1 kutoka watu 11 mwezi wa Februari 2023 hadi watu 12 mwezi wa Machi 2023. Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwezi wa Machi 2022 na Machi 2023. Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwaka uliopita imepungua kwa asilimia 14.3 kutoka waathirika 14 kwa mwezi wa Machi 2022 hadi waathirika 12 kwa mwezi wa Machi 2023. Mlinganisho wa waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi wa Februari 2023 na Machi 2023. Mlinganisho wa waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi uliopita imepungua kwa asilimia 50 kutoka watu 8 kwa mwezi wa Februari 2023 hadi watu 4 mwezi wa Machi 2023. Mlinganisho wa waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi wa Machi 2022 na Machi 2023. Mlinganisho wa waathirika waliojeruhiwa kwa mwaka uliopita imepungua kwa asilimia 91.3 kutoka majeruhi 46 kwa mwezi wa Machi 2022 hadi majeruhi 4 kwa mwezi wa Machi 2023. Idadi na aina ya waathirika wa ajali za barabarani Machi 2023. Waathirika wengi imeonekana ni wapanda baskeli na pikipiki. Miongoni waathirika wa ajali za barabarani waliojeruhiwa na waliofariki, wapanda baiskeli na pikipiki walikuwa 9, waenda kwa miguu walikuwa 4 na abiria walikuwa 2 na madereva alikuwa mmoja. Idadi ya ajali na muda uliotokea. Kwa mwezi wa Machi 2023, ajali zaidi zilionekana kutokea muda wa saa 12 na dakika 1 hadi saa 3 usiku na saa 6 na dakika 1 hadi saa 12 asubuhi. Jumla ya ajali 3 zilitokea kwa muda huo. Chanzo cha ajali za barabarani kwa mkoa kwa Machi 2023. Jumla ya ajali 13 ziliripotiwa mwezi wa Machi 2023. Kati ya hizo ajali 11 zilisababishwa na waendesha gari kwa mwendo kasi, ajali moja imesababishwa na uzembe wa dereva na ajali moja imesababishwa na utelezi. Makosa barabarani. Jumla ya makosa 3064 yameripotiwa mwezi wa Machi 2023 ambapo makosa 3057 yalifanywa na wanaume na makosa 7 yamefanywa na wanawake. Wilaya ya Kaskazini B ina idadi kubwa ya makosa barabarani ambapo iliripotiwa kuwa na makosa 5800 sawa na asilimia 18.9 kati ya makosa yote yaliyoripotiwa. Wilaya ya Micheweni ina idadi ndogo ya makosa barabarani yaliyoripotiwa ambayo yalikuwa makosa 31 sawa na asilimia 1. Wilaya za mkoa wa Kaskazini Unguja zimechangia asilimia 33.6 ya makosa yote yaliyoripotiwa. Hivyo mkoa huo unaongoza kuwa na makosa barabarani 1030, ikifuatia wilaya ya mkoa wa Mjini Magharibi ikiwa na makosa 1026 sawa na asilimia 33.5. Idadi na aina ya makosa barabarani kwa Machi 2023. Kosa kuu lililoripotiwa kwa mwezi wa Machi 2023 ni kutofuata miongozo na kanuni za usalama barabarani, ambapo ilikuwa na makosa 1010 yakifuatiwa na kuendesha na chombo cha moto ambapo ilikuwa gari, Vespa, pikipiki na 50 bila ya leseni, bima na leseni ya njia ambayo ilikuwa na makosa 781 na kuzidisha idadi ya abiria na mizigo ikiwa na makosa 512. Orodha ya makosa haya matatu ya barabarani kati ya yote 10 yameripotiwa kuchangia asilimia 75.2. Mlinganisho wa makosa barabarani kwa mwezi wa Februari 2023 na Machi 2023. Mlinganisho wa idadi ya makosa kwa mwezi uliopita imeongezeka kwa asilimia 30.6 kutoka makosa 2346 mwezi wa Februari 2023 hadi 3064 mwezi wa Machi 2023. Mlinganisho wa idadi ya makosa ya barabarani kwa mwezi wa Machi 2023 na Machi 2022 na Machi 2023. Mlinganisho wa idadi ya makosa kwa mwaka uliopita imeongezeka kwa asilimia 34.4 kutoka makosa 2280 kwa mwezi wa Machi 2022 hadi makosa 3064 mwezi wa Machi 2023. Tuangalie tozo zilizolipwa mahakamani kwa wilaya na idadi ya kesi. Jumla ya idadi ya kesi 2386 ziliripotiwa kwa mwezi wa Machi 2023 ambazo zilikuwa na tozo ya 107,672,000 T shillings, ambapo wilaya ya Kaskazini B iliongoza kuwa na idadi kubwa ya kesi ikiwa na kesi 478 ikifuatia na Kaskazini A ikiwa na idadi ya kesi 416, ambapo kwa upande wa tozo wilaya ya Magharibi B iliongoza kuwa na kiasi kikubwa cha tozo kilikuwa na shilingi 39,000 milioni 39,091 jumla ya tozo zote zilizotozwa.
Nao wadau wa kitengo cha jeshi la polisi pamoja na usalama barabarani wana haya ya kusema.
Kama ambavyo chanzo cha ajali kinavyoonyesha kuwa mwendo kasi ndo sababu kubwa ya madereva, yani ya ajali za barabarani. Kwa hiyo ule mwendo kasi unaweza kupatikana. Kuna nafasi ya dereva kwenda kukataa, kuacha kutekeleza matakwa ya kisheria akaenda mwendo mkubwa zaidi. Nini kinafanyika? Kinachofanyika, tunafanya vitu viwili kwa pamoja kama polisi, lakini vile vile tunavyo vitu tunavyofanya pamoja na mamlaka, kwa sababu sote ni taasisi ambazo lengo letu kuwepo ni kuhakikisha barabara zetu ziko salama. Kwanza, kuongeza kasi ya ukamataji madereva ambao watahusika kufanya makosa.
Mimi nafikiri sasa hivi kwenye utaratibu wa kuweka zile alama, kwa sababu barabara ina mambo mengi sana na barabara inashughulikiwa na taasisi tofauti, au yale mambo yetu inafanywa na taasisi tofauti. Pengine kama sisi ni mamlaka ya usafiri na usalama barabarani, tunashughulika na mambo ya utoaji leseni, kupasisha magari, lakini ile barabara yenyewe inahusika na watu wengine ambao ni watengenezaji, pengine na furniture zake mle ndani. Furniture maana yake tunazungumzia kuweka zile alama. Sisi na kwa sana kwenye ushauri tunaomba sehemu fulani kuwekwe alama kwa sababu kuna matukio haya au kuna kitu fulani. Kwa hivyo au halmashauri zile sote tunajaribu kuwa nao kwa ajili ya kushauri. Nafikiri alama zilizozungumziwa katika sehemu nyingi tayari baadhi ya sehemu zimewekwa, na nafikiri kwenye baadhi ya sehemu kama alivyosema muulizaji kweli bado hazijafanyiwa kazi. Nafikiri wako katika utaratibu wa kumalizia kufanyia hiyo kazi, na walikuwa wanakimbilia zaidi kwa sababu hili lengo kubwa sana, kwa sababu hata ikifika sikukuu at least zile alama nyingine ziwe zimekamilika.
Toleo la takwimu za ajali na makosa ya barabarani Zanzibar, Sergeant Ali Abdalla Ali amesema mwendokasi ndio chanzo cha ajali za barabarani, hivyo wametakiwa kuwa makini madereva wanapokuwa barabarani. Mtazamaji wa KHD Online, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi Sidrat Khamisi, nyuma ya kamera Mwarabu Mmadi. KHD Online, elimu ni hazina yetu.